Katika vitu ambavyo mwanamuziki Diamond Platnumz amevifanya na haviwezi kusahaulika ni katika show kali ambayo ameweza kuitoa hapo Zanzibar katika viwanja vya Stadium. Katika uzinduzi huo wa uwanja Diamond Platnumz ametoa show kali moja kabambe sana, ambayo show hii iliacha watu hoi kabisa, mashabiki watu kibao walifurika pale kuja kumtizama Diamond Platnumz. Tunaona watu wengine wamefunga safari zao kutokea mikoani huko wakimfuata Diamond Platnumz huko Zanzibar katika uzinduzi huu wa uwanja huu wa Stadium. Katika uzinduzi huu wa uwanja wa Stadium, Diamond Platnumz alitia fora sana. Tunaona yeye wakati tu anapanda tu uwanjani pale, mamia mamia ya watu walifurika kinoma yoma, yani walikuwa wakishangilia vibe kama rote, yani makelele kama yote alipokuwa akiingia Simba Diamond Platnumz, ilikuwa ni kelele, ilikuwa ni mvurugano. Wapemba wamejaa sana, wamevaa kanzu wakishangilia show kali kabisa kutoka kwa mwanamuziki huyu Diamond. Ni msanii ambaye ana ubunifu hali ya kipekee, lakini pia ni msanii ambaye ana upepo sana, anapendwa sana na watu, na ndio maana tunaona watu wengi kibao walifurika sana, hasa kutokea mikoani huko walifurika sana hapo kuja kushuhudia show kali kabisa ambayo Diamond Platnumz alikuwa akitoa hapo Zanzibar katika viwanja vya Stadium. Yani kulikuwa hakukariki, kulikuwa kumefurika watu kibao sana, wametokea mikoani huko wamekuja kumwangalia Diamond. Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana ubunifu hali ya juu, lakini pia ni msanii ambaye anakubalika sana na watu wengi, anakubalika na jamii nzima Tanzania, sio Tanzania tu, Afrika nzima mpaka duniani huko. Tunaona hata wakati mwingine huenda kufanya show huko Ulaya huko, lakini pia Afrika huwa anaendaga pia katika mataifa mbalimbali kufanya show, lakini bado vile vile huwa anajaza mamia ya mamia, huwaga wanafurika sana kuja kushuhudia show kali kutoka kwa mwanamuziki huyu Diamond. Tunaona hata hapo Zanzibar alijaza kabisa, watu kibao walijaa, walifurika kuja kutizama show yake ambayo alikuwa akiitoa hapo katika viwanja vya Stadium hapo Zanzibar. Ni msanii ambaye ana ubunifu hali ya juu, so ukimchukia Diamond basi utajiumiza tu, utakunywa vidonge. Ni msanii wewe ukimchukia wenzako anampenda, na ndio maana tunaona watu kibao wametokea mikoani huko wamekuja hapo Zanzibar kuja kushuhudia show kali kabisa kutoka kwa mwanamuziki huyu Diamond. Hata Ali Mwinyi mwenyewe rais wa Zanzibar mwenyewe hakuamini, alinyosha mikono kwa burudani kali kabisa aliyoiona kwa hicho alichokuwa kifanya Diamond. Ali Mwinyi mwenyewe alinyosha mikono, rais wa Zanzibar hakuamini kabisa, kumbe Simba ndio ipo hivi, Simba ndo ana upepo kiasi hiki, Diamond ndo ana upepo kiasi hiki. Na hii ni baada ya kutoa furaha kubwa, kutoa vibe kubwa sana hasa kwa mashabiki. Tunaona Wapemba walikuwa kirukaruka, wengine na kanzu zao, hawaelewi mziki umekorea pale, burudani imekorea, wanarukaruka na kanzu zao kutokana na show kali ambayo Diamond Platnumz alikuwa akitoa. Uwanja ulifurika, mamia mamia walifurika sana kuja kushuhudia burudani kali kutoka kwa Simba Diamond. Diamond nakwambia kulikuwa hakukariki hapo Zanzibar katika show kali ambayo alitoa. Viongozi nao walifurika sana kuja kushuhudia ni kipi ambacho Diamond Platnumz anakifanya hapo uwanjani hapo. Walifurika sana na hawakuamini kabisa kwa kitu ambacho alikuwa akifanya. Ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, lakini msanii ambaye ana upekee kabisa, ana nyota kali sana. Ndio maana tunaona watu walifurika, walijaa kutokea mikoani huko, watu wamefunga safari zao, wamemfuata Diamond Platnumz kuja kushuhudia show kali ambayo anaitoa. Watu walifurika sana kuja kushuhudia show kali ambayo anaitoa Diamond Platnumz. Ni msanii ambaye ana upepo, ni msanii ambaye anakubalika sana na jamii, dunia nzima wanamkubali. Yaani umaarufu wake na nyota yake inaendana na jina lake jinsi lilivyo, Almasi Diamond Platnumz, Diamond Almasi madini ambayo anapatikana chini ya kina cha kirefu cha ardhi. So jina lake linaendana na nyota yake, yani vinaendana, ni kutokana na kitu ambacho anacho yeye, na ndio maana tumeona hapo Zanzibar jinsi alivyokuwa amejaza watu, alivyokuwa amefurika, kulikuwa kukaliki, ni mwendo wa bandika bandua burudani, ni mwendo wa kukanyagana. Wapemba walikuwa kirukaruka kweli kweli, yani wakifurahia show kali kabisa kutoka kwa Simba aliyokuwa akitoa, yani ni msanii ambaye ana upepo kinoma, yani kinoma noma, ana nyota ya kipekee kabisa katika kutumbuiza anapokuwa stejini akitoa show. Yani ni msanii ambaye ana ubunifu wa kipekee sana, ndio maana tunaona watu walifurika sana sana kweli kweli, kulikuwa kukariki, yani ilikuwa ni mwendo wa bandika bandua, show kali kabisa. Diamond amevunja rekodi sana hapo Zanzibar kwa show kali kabisa hiyo ambayo ameitoa kwenye uzinduzi wa uwanja wa Stadium, na uwanja wenyewe ni mzuri kweli kweli, ameuzindua na wamefanya kitu cha maana sana kumuita Simba kwenda kuzindua katika uwanja huo, kwa sababu ni uwanja mzuri sana, ndio maana watu walifurika sana ni kwenda kushuhudia show kali kabisa kutoka kwa Simba. Ameufunga mwaka Diamond, amevunja rekodi, na sasa tuko katika mwisho wa mwaka, tupo mwisho wa mwaka, tunaenda kufunga mwaka, lakini sasa Diamond ameenda kufunga mwaka kimiujiza, ameufunga mwaka kwa Kwa miujiza mikubwa sana, kwa ubunifu mkubwa sana hapo katika uwanja wa Stadium, kwa show kali kabisa hiyo ambayo alikuwa akitoa na ambayo show hii iliwacha sana watu hoi. Hata mheshimiwa rais wa hapo hapo Zanzibar Ali Mwinyi alinyosha mikono, ni kwa show kali kabisa aliyokuwa akitoa Diamond. Diamond ni msanii wa kipekee, ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, na ndio maana tunaona hicho alichokifanya Zanzibar ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika na kikijirudia mara kwa mara anapokuwa popote pale akitoa show, ni kitu ambacho kimekuwa kikijirudia sana. Yani kujaza watu mamia mamia kujaza kwenye show zake ni kitu cha kawaida sana kwa sababu ni msanii ambaye ana upepo wa kipekee sana na ana nyota na anapendwa sana na watu wengi, na ndio maana tunaona hata katika show hii alijaza sana watu, walifurika sana kuja kushuhudia show kali kabisa ambayo alikuwa akiitoa. Yes, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe nikukumbushe tu uweze kusubscribe ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Lakini pia unaweza ukatoa comment yako kuhusiana na show kali hii ambayo Diamond ameweza kuitoa, nasi tutaipitia na tutakujibu. Na hii ni Sam Media Online TV.